You on.
Bwana ni aje kama kawa kama dawa. GQTV Online tunakutana tena, nakupa zile more updates zingine zingine kali za kijanja ambazo town is headline sana. Bwana leo GQTV Online tuko na sehemu bado kusogezea nyingine hii hapa ambayo ime headline sana kupitia kwenye mtandao wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Bwana hii hapa inahusiana na Diamond Platnumz all the way from Tanzania. Diamond Platnumz amevunja rekodi ya mtandao wa YouTube this time baada ya kuachia ngoma yake ya anamshirikisha Morgan Heritage kutoka pande za Marekani pale kati. Bwana ili kundi this time tuwe tukaangalia hii ngoma kwa nini watu wanasema imevunja rekodi. Bwana ngoja tukaichambue na kuona ni rekodi gani this time Diamond Platnumz ameivunja kupitia kwenye hii ngoma yake mpya aliyoiachia ya Hallelujah. Anamshirikisha Morgan Heritage, kundi kutoka Marekani. Umeona bana pale kati. Design hizi hapo. Bwana hii ngoma iliachiwa jana na this time ni masaa 15 toka ngoma itoke. Hii ngoma imevunja rekodi kwenye upande wa YouTube baada ya kupata viewers milioni 1 ndani ya masaa 15 ikilinganishwa na ngoma ya Alikiba Seduce Me ambayo ilopata viewers milioni 1 kwa muda wa masaa 36. Umeona bana? Ngoma ya Seduce Me ya Alikiba ambayo ilikuwa imekamata rekodi hiyo ya kuwa ngoma ya kwanza kukamata kuwa na viewers milioni 1 ndani ya masaa 36, lakini so this time leo Diamond Platnumz amedhihirisha zaidi kuwa yani namba moja, bado anaendelea kushikilia kuwa namba moja baada ya kuvunja rekodi kwenye mtandao wa YouTube na kupata viewers milioni 1 ndani ya masaa 15. Bwana ni kazi ambazo ni nzuri ambazo zinafanyika na Diamond Platnumz all the way from TZ pale kati. Bwana vitu kama hizi hapo. Bwana kwa story kali kali kama hizi hapa za kijanja ambazo zina headline kupitia kwenye mtandao wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Usisahau kunicheki na kuacha comment yako below na kugonga like. Endelea kusubscribe kwa more updates zingine zingine kali za kijanja ambazo town zina headline sana. Bwana usisahau kumwambia mwenzako kama so this time GQTV tuna headline kwa wakati. Kinacho headline tunakuletea kwa wakati. Endelea kuwa na sisi kwa more zingine zingine kali za kijanja.